Jitahidi basi. Inuka. Sasa kaka tunafanyaje?
Oliver. Oliver naumwa mtoto wangu.
Najua ndio kaka kama unaumwa. Sasa ndani humo hatuna hata hela. Yaani hatuna hata 100. Najiuliza tunafanyaje ili nikupeleke hospitali. Da. Sema nimepata wazo kaka. Ngoja nimfuate yule jirani yetu kule juu. Tujue tunafanyaje maana yule ni mkubwa sana kuliko sisi. Huenda atatusaidia kitu. Sawa kaka.
Sawa.
Kaka inauma. Inauma kaka. Kaka inauma. Inauma.
Inauma nini?
Inaniuma. Kaka inauma. Inauma. Inauma.
Oliver.
Inauma.
Unaumwa nini Oliver? Oliver. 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 Unaumwa nini Oliver? Oliver!
Yaani jirani, nisikufiche jirani, na unanijua vizuri sana ndugu yako, yaani mpaka naongea basi lile limenifika hapa. Changamoto zipo, sikatai, lakini hii imezidi. Jirani, nikisema imezidi unanijua ndugu yako. Kuna muda huwa namkufuru hata Mwenyezi Mungu. Yaani natamani siku moja nirudi nyumbani nikute nyumba imedidimia kwenye ardhi, nisikute chochote kile jirani. Kwa nini sisi kila siku? Kwa nini mimi na Oliver kila siku?
Hapana jirani, usifikie huko, unamkufuru Mungu, kwani hakuna kisichokuwa na mwisho, hakuna kisichokuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Kwa hiyo mimi naamini jirani, haya yote yatakuisha jirani.
Pengine ndo maisha tuliochaguliwa mimi na mdogo wangu. Toka familia yetu imetoka duniani, hatujawahi kuishi kwa raha hata siku moja. Leo kuna hili, kesho kuna hili. Linalokuja linakuwa zaidi ya lile lililopita. Ona sasa, mdogo wangu amebakwa mimi. Unajua? Mdogo wangu mimi amebakwa na ana ujauzito. Ana virusi vya ukimwi. Kwa nini usifikirie? Kwa nini usimkufuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini ni sisi kila siku?
Jirani,
Jirani imezidi.
Kila siku majanga yanatukuta sisi. Kwa nini kila siku sisi ni watu wa maumivu? Kwa nini wakustahili kufanyiwa hivi mimi? Au mimi na wewe tumekosa nini? Au Mungu hatuoni? Au Mungu sio kwetu sisi? Naumia. Moyo unaniuma. Unaniuma sana. Moyo wangu umejaa vidonda kila inapoitwa leo. Kila siku linatoka hili linakuja hili.
Oliver mdogo wangu, wakati mwingine kuna nafasi inatoka ili nafasi ichukue nafasi. Hatupaswi kulaumu au kulalamika juu ya haya tunayoyapitia, kwa sababu hatuwezi jua nini Mungu amepanga baada ya haya. Lakini naamini kuna siku moja na kuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Niamini mimi kaka yako nimesema. Niamini mimi mdogo wangu. Pole sana mama.
Bali kaka yangu kipenzi, naomba nitangulize samahani sana kwa kuwa sikukueleza ukweli. Namaanisha kuwa nilikuficha juu ya tukio lililotokea. Amini usiamini kaka, kikulacho kinguoni mwako. Haya yote yamesababishwa na mtu wa karibu sana kwetu sana, namaanisha jirani. Jirani, jirani.
Jirani huyo?
Shikamoo.
Karibu jirani.
Nimekutafuta kote huko, nimeenda nyumbani kwako nikakukosa, nikasema ngoja niende shamba nikamwangalie, huenda atakuwa shamba.
Jirani, si unajua jirani asubuhi shambani, asubuhi tupo shambani jirani. Karibu jirani. Karibu, sogea huko jirani.
Asante.
Niambie jirani.
Nimekutafuta huko kote yani nikakukosa, nikasema huyu ukimkosa nyumbani kwetu ujue shamba.
Ni kweli jirani, si unajua jirani niliamka asubuhi sana. Unajua mimi waga napenda sana kulima lima, kulima napenda sana kulima. Kwa hiyo jirani nikaona hii sehemu hii hapa jirani unaiona yote hii nimeotesha miogo kote.
Ndio.
Kwa sababu umeona ulikuwa unapita kule miogo kote umeiona kule.
Nimeiona
Kwa hiyo jirani mimi mkulima.
kabisa. Nashukuru bana.
Vipi niambie jirani, vipi kuna shida au mbona naona umekuja yani hea hea?
Kusema kweli jirani, kuna matatizo. Kaka anaumwa sana. Yaani anaumwa kiasi cha kwamba hata kuinuka hawezi. Yaani hapa ninavyoongea na wewe nimemwacha amelala chini pale, nimemtandikia mkeka ni amelala. Kwa hiyo nilikuwa naomba jirani, yaani wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Kwa hiyo nimeona nije ili tujue tunafanyaje, unanisaidiaje kuhusu swala hili.
Ni kweli. Sasa jirani, hapo sawa. Hapo nakuelewa jirani. Mimi nafikiri jirani kila kitu kitakuwa sawa. Sawa jirani eh? Hapo katika kukusaidia hapo sasa jirani hapo, katika kukusaidia hapo. Sasa jirani, naweza nikakusaidia na wewe pia nahitaji unisaidie. Mimi naweza nikakusaidia kila kitu kikawa sawa kabisa jirani. Tutampeleka hospitali. Yaani tutafanya kila namna ili aweze kupona. Eh? Sogea basi. Na mimi amna.
Mbona sijakuelewa, nikusaidie? Mbona sasa unanivuta?
Wewe amna. Sikia nikwambie, tupo peke yetu huko porini. Wewe ni mtu mzima, jiongeze basi, at least ujiongeze. Mazingira yenyewe yanaruhusu wewe. Wewe jirani wewe. Jirani jirani. Sawa jirani yangu, yani kwa kuzura. Jirani.